Asifiwe sana. Wachawi wanakwenda mahali, wanavunja nazi mahali, alafu wanaona matokeo kwenye maisha yao. Wanavunja nazi kwa ajili ya biashara zao, na biashara inatokea, matunda wanayaona. Wanavaa ilizi, wanavaa vitu fulani fulani, na matokeo na wanayaona. Au ni wachawi. Manake wanatumia nguvu za nini? Nguvu za giza, si ndio? Lakini sisi tuna nguvu za nani? Tuna nguvu za Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni swala la mtu kujua kwamba mimi nina nguvu za Mungu ndani yangu, mimi nina uwezo wa Mungu ndani yangu, mimi nina mamlaka ya kimungu ndani yangu. Kwa hiyo kama wao watavunja nazi na kutamka, na mimi nitafanya maombi, nitaachilia damu ya Yesu na kutamka. Bwana asifiwe sana. Wao wakifanya uchawi, nami nitaachilia damu ya Yesu, nitatangaza kwa damu ya Yesu, alafu mambo yatatokea. Lazima ujue nguvu iliyopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Biblia hapa, tumesoma kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu akasema awe maji, yawe anga, nyota zije, wanyama waje. Alafu anasema na ardhi itoe kila mche. Alafu ardhi ikatii, ikatoa mche. Ardhi, mche itoe matunda, miche ikatii, ikatoa matunda. Bahari itoe samaki na viumbe vya maji. Bahari ikatii, ikatoa wanyama, ikatoa samaki, ikatoa nyangumi, ikatoa viumbe mbalimbali, ikatii, ikasikia. Kwa kama viumbe vingine vilitii, vilisikia, maana yake katika dunia hii mimi na wewe tunayo mamlaka ya kukitamkia kitu chochote na kikasikia na kikatii na kikatendeka na kikafanyika vile ambavyo sisi tunataka, sio ambavyo mazingira yanatuamuru. Mazingira yanatuambia. Hatuenendi kwa mazingira. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie, hauenendi kwa mazingira, hauishi kwa mazingira, unaishi kwa kila ambacho unakihitaji katika maisha yako. Kwenye Biblia kuna Biblia inasema umeiamuru asubuhi yako. Yaani Biblia inaruhusu kuiamuru unapoamka, kuiamuru asubuhi, kuitamkia asubuhi, kuitengeneza asubuhi, kuiumba siku yako, kusema kwamba leo nataka kwenda hapa na hapa na hapa. Nitakapokwenda mahali fulani, kuna ofisi naenda leo, nahitaji kufanya hiki. Nitakapokutana yule mtu niliyekutana naye, nataka anisikilize kwa jina la Yesu. Nikiingia kwenye ile ofisi, akiniona mimi anitetemekei, anisikilize, ninamwamuru afanye chochote nitakachomwambia. Leo naenda kufanya kitu fulani, nitakapofika mahali fulani nataka hiki, nataka hiki. Alafu unapotaka maneno yale kwa imani, unashangaa kwa kwanza unapokwenda unaona watu wanakusikiliza, unaona watu wanatii. Ukiambia nataka hivi wanatenda. Alafu ukimaliza kutenda wanaanza kujiuliza, hivi yule ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaanza kujiuliza, hivi yule ni nani? Kwa sababu ulipoingia au kuingia kawaida, uliingia kwa utisho, uliingia kwa nguvu, uliingia kwa mamlaka. Kwa hiyo watu wakikuona hawakuoni wewe, kuna nguvu inakuwepo juu yako, kuna nguvu inakuwepo ndani yako, inafanya watu wanakuogopa, inafanya watu wanakuheshimu, inafanya watu wanakutii, kwa sababu ya ile nguvu iliyopo ndani yako, kwa sababu ya nguvu ya utawala iliyopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kwenye ofisi kadhaa, watu wanakutetemekea, wanakuhudumia, hawajui wewe ni nani. Kwa hiyo wanakuhudumia, alafu unapomaliza kukuhudumia, wakikaa chini wakijiuliza ni nani, wanagundua tu ni msukuma mmoja tu, hana chochote hapa mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tayari walishafanya nilichowaambia. Bwana asifiwe sana. Asili ya mwanadamu, asili ya uumbaji, usiishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekuumbia. You have a power of authority in you. Una nguvu ya utawala ndani yako, nguvu ya utawala, nguvu ya kuamuru, ya kuamuru chochote kitokee na kikatokea, ukiwa na imani. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na imani, ardhi ni kiumbe hai. Alimwambia Joshua, kokote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Kokote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa we. So kokote tunakoingia, kokote tunakokanyaga, kokote tunakofika, at the moment unaingia katika eneo hiyo, au unapoingia katika sehemu hiyo, unatamka neno kwa ajili ya mahali pale katika jina la Yesu. Unatamka neno kwa ajili ya mahali pale. Unatamka neno, unapotamkia neno kokote unakoingia, usiingie, maana kila sehemu kuna watu wanamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie, wenzako wanamiliki. Kuna watu wanamiliki kichawi, kuna watu wanamiliki kishirikina, kuna watu wanamiliki kwa nguvu za Mungu za giza. Kwa hiyo unapoingia kokote, hakikisha kabla hujafanya jambo lolote unatamka, unatamka neno, unatamka neno, unaachilia nguvu za Mungu mahali pale. Tawala nimeingia, miliki nimeingia, mwenye halali yake nimeingia, mwenye mali yake nimeingia. Unatamka mahali pale, unatamkia.
Unaitamkia ardhi, unaitamkia ofisi, unaitamkia mazingira ya kwamba kuanzia leo, siku zote nitakazokuwa mahali hapa, kwa masaa mawili nitakayokuwa hapa, kwa dakika 5 nitakuwa mahali hapa, haya mazingira yatanitii, hali ya hapa itanitii, ratiba za hapa itanitii, chochote kilichopo kitanitii, wafanyakazi watanitii, mabosi watanitii. Unayatamkia mara kabisa, sema kokote utakapokanyaga, kokote utakapoingia, Mungu amekupa. Kwa hiyo usiingie mahali ukaingia kirofa, usiingie mahali ukaingia kizembe, usiingie mahali ukaacha waamue, ukasema ratiba zao, ukaacha waamue, ukasema ndipo walivyo. Hapana, tumepewa mamlaka ya kuamuru, tumepewa mamlaka ya kuvitiisha, tumepewa mamlaka ya kuwageuza, tumepewa mamlaka kwenye kila jambo, kwenye ardhi, kwenye mazingira, kwenye hali ya hewa, kwa watawala wa dunia. Iko mamlaka iliyopo ndani yako, unapoitumia mambo yanatokea, unapoitumia majibu yanakuja, unapoitumia vinatiishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotumia vinatiishwa, vinatiishwa. Haijalishi ni nani, lakini una mamlaka ndani yako. Ukiitumia mamlaka ile vinatishwa. Bwana asifiwe sana. Ninamshangaga Nehemia. Nehemia anakwenda kwa mfalme. Biblia inasema kwamba akaomba siku kadhaa baada ya kuwa amepata habari za ule mji kubomolewa. Akaomba siku kadhaa. Akaomba Nehemia. Biblia inasema kwamba alipomaliza kuomba, maana yake kwa siku kadhaa kadhaa akawa na amani, akawa na furaha, akawa na kila kitu. Lakini alipokwenda mbele ya mfalme, mfalme akamwangalia akamwambia, ndani mwako naona iko huzuni ya roho na hii sio ya kawaida, kuna kitu gani? Nehemia akajieleza akasema, siwezi kuwa na furaha ndani yangu, mji ambao kuna makaburi ya baba yangu umeteketea na malango yako yamechoma. Mfalme anamuuliza, unataka nini? Unataka nikupe ruhusa? Ndio. Ya siku ngapi? Ndio. Jamaa anajipangia. Yaani mfalme ndo anauliza. Jamaa anajibu tu, nikupe ndio. Nikufanya nini? Ndio. Unataka kwenda siku ngapi? Jamaa mwenyewe, sio kuandika barua naomba ruhusa ya siku. Jamaa anauliza, mfalme ndo anajieleza. Alafu jamaa anaitikia sawa, twende hivi sawa, nipe hiki sawa, nitakaa siku kadhaa, sio kupangiwa. Mimi nitakaa. Anauliza unakaa siku ngapi? Jamaa anajibu nitakaa siku kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Nehemia katika maombi alishamtisha mfalme. Kwa hiyo mfalme alikuwa anarespond chochote anachokitaka Nehemia. Ameshamtisha. Alafu jamaa anaropoka tu. Jamaa anamjibu sawa. Sawa, nataka na hiki, haya chukua. Niandikie barua, waraka kwa ajili ya ule msitu. Haya msitu kaandikwa, waraka ukaandikwa. Hiyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya utawala. Musa na kundi la wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Biblia inasema kwamba wakaweka utisho kwa Wamisri, wakaweka utisho kwao. Kila Biblia inasema kwamba waliambiwa takeni vyombo vingi kwa wana wa Misri, takeni. Maana sasa sio kuomba, takeni. Kwa hizo sana kuna tofauti ya kuomba na kutaka. Wale waliambiwa takeni, maana yake chukueni. Kwa kila walichokitaka wana wa Israeli kwa Misri walipewa. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya utisho ambayo tayari ilikuwepo juu ya wana wa Israeli. Na ndio maana wanapoondoka wana wa Israeli, huku mfalme na watu wake ndio wanasanuka kwamba tumewaachiaje waachaje. Wanapoondoka ndio jamaa akili zinarudi timamu. Watu wakamfuata mfalme, imekuwaje, mbona umewaachia? Mfalme anasema hivi sisi ni wajinga, hivi tumewaachia, tuwafuateni. Lakini ndugu yangu, wakisema tuwafuateni, we zamani ulishashinda, we zamani ulishapita, we zamani ulishafika mbali, we zamani ulishafanikiwa, we zamani mambo yako yalishafanikiwa, we zamani mambo yako yalishatiki. Wewe wakikuja kupata akili ya kwamba wamekuacha, wakija kupata akili ya kwamba wameshakusaidia, tayari ulishafanikiwa mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tisho, nguvu ya utisho, tembea nayo katika maisha yako. Hautatembea, usitembee katika dunia hii ukiwa mkavu, ukiwa wewe kama wewe. Hata ukiingia kwenye daladala unaingia kwa utisho. Ukiingia kwenye kufanya biashara unafanya kwa utisho. Unazingira eneo la biashara, unakamata eneo la biashara, unatawala eneo la biashara katika jina la Yesu Kristo. Unaiachilia damu ya Yesu ya kwamba hapa ni mimi mmiliki, ya kwamba hapa ni mimi mtawala katika jina la Yesu Kristo. Alafu nasikia ardhi ina